Sasa pale kwenye mdomo pale kwa chemka, umefunua, anza kusema, mwambie Mwenyezi Mungu unavyotaka, mwambie Mwenyezi Mungu unachotaka kikuondokee, vile ambavyo viko katika mwili wako, mwambie Mwenyezi Mungu. Ukimaliza weka pale. Chunga maji yako asije adui kuja kufunua kuwekea mambo ya ajabu. Chunga maji yako asije mtu akafanya nini akaharibu. Hiyo ni dawa yako wewe. Ikishaiva sasa, dawa yako ikishaiva, cha kufata na cha kufanya ni wewe kuiopoa dawa yako, unaitoa umeweka pale. Huyo ni mfuke ambao utakuwa unaufanza asubuhi kabla ya hujapigiwa kisomo. Wewe mgonjwa ambao unasumbuliwa na jini mahaba, na huyu jini mahaba ndiye yule ambaye anakuja kuvuruga mfumo wa ndoa. Watu kama wameshakuwa katika ndoa, mashallah, basi jini mahaba anatonda au subiani unakuja kuvuruga, wamvuruge mwanamke au wamvuruge mwanamume, wavuruge katika ndoa ivunjike tu, wanasikia raha. Hawa ni maadui wa ndoa. Huyu jini mahaba pamoja na subiani ni maadui wa wapendanao, wanakuja kwenye mapenzi. Mkipendana sana, mapenzi yenu yakavutia, yakawa yanatisha, mpaka wana wa Adamu wanasema mashallah, watu Mungu awajalie. Jini mahaba pamoja na huyu subiani wanakuja kuvuruga, watamweka vishawishi mwanamke kwa kumuonyesha kwamba mwanamume hampendi wala iko na wengine. Watamweka vishawishi mwanamume kwa kumuonyesha kwamba mwanamke hampendi wala iko na wengine. Lakini malengo yao hasa ni kuvuruga hii ndoa isidumu, ni kuvuruga haya mapenzi yasiendelee, wasifikie kwenye ndoa, waharibu. Au wenyewe penzi hili wanalitaka, wanataka kuja kuharibu, waingilie katikati. Sasa huyu mfumo ni mfumo wa kuwapiga vita. Kama uko katika mapenzi, jameni, jikinge na ujini mahaba na subiani. Fanya mfumo huu, utakusaidiza. Dawa hii unakuwa unafanzaje? Asubuhi kabla hujafanyiwa kisomo, uwe na mtu ambaye anatumia suna kweli kweli, anatumia Qur'ani. Maana dawa za kutumia hizi baadhi ndio hizi tayari tumekuwekea hapa. Kabla hujafanyiwa kisomo, unafanya mfuke wako, umeingia katika mfuke, umepiga kabisa kabisa, maji yamechemka, sawa? Unaingia katika mfuke wako vizuri sana, wewe wote umetoa zile nguo zako na nini, unaingia mle, mwambie Mwenyezi Mungu unachokitaka, vinavyokutesa Mungu akuondolee, akufanyie wepesi. Mungu ni mwema, anasema ad'uni, niombeni, fastajib lakum, nitakujibieni. Sasa Mungu hawezi akatuambia uongo. Fa inna wa'dallahi haqqa, kwa hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni kweli. Kama Mungu alituahidi tukimuomba atatujibu, kwa nini tusimuombe? Mungu tunakuomba, naomba Mungu, Mungu tunakuomba kama ulivyotuamrisha, eh? Na utujibu. Allah tunakuomba utujibu kama ulivyotuahidi, ahadi zako ni kweli, atakupa. Ukitoa katika mfuke wako, kama unajua aya za kuwateketeza majini, za kuwapiga vita na za adhabu, kule kule katika mfuke wako uko unazisoma. Qala Musa ma ji'tum bihi sihru, qala Musa ma ji'tum bihi sihru, qala, unafoka kabisa, unamfokea jini mahaba pote hapo, unamtoa tajifiche katika mifupa wala mishipa yote. Msoma qala Musa ma ji'tum bihi sihru, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna dauma kastajibu amina. Kule kule ukimaliza na kushauri, kama kuna maji ambayo umeandaa ya kuoga, yawe ni maji ambayo yamepigwa wakafarabuka. Hapo utachukua kikombe kimoja cha ule mfuke wako ambao umejaa kila kitu, zoa wende uweke katika yale maji. Alafu chukua yengine maji ya kawaida uteka katika bomba wala wapi, uende kuchanga katika ule mfuke wako, funika, weka pahala salama. Nenda uoge ambapo hakuna najisi, vizuri ni nje. Kama utakogea ndani, maana yake pale ni sehemu hakuna nini? Hakuna najisi. Upite unakoropa na vitu gani? Ukimaliza kuoga na kushauri, katika kuoga kwako usizungumze na mtu yoyote. Mnazungumza kitu gani? Mazungumzo yako ni wewe na nani? Na Allah. Tunajua shida zako. Ukimaliza hapo, usijifute kwa taulo, usijifute na kitu chochote, vaa vya kwako cha kujifunika, nenda uanze kufanya nini? Mambo yako. Ukishamaliza mfuke wako, unapita unafanya nini? Unafanyiwa ruqya, unasomewa na wataalamu, unasomewa na watu wa sunna, wanakusomea aya za Qur'ani, ruqya ya sheria, unamalizika. Huyo ni mfuke wa nini? Wa maji. Usiku sasa au jioni unafanya mfuke wa yale mafuta, unafanya mfuke ule mwingine wa kuchoma, umechangwa na tule tundimu, huyo mfuke wako umechangwa na ile nani tumbaku, umechangwa na ile zaituni nini, unafanya mfuke wa kuchoma, unaingia kuchoma sasa. Unachoma, unapiga manuizi yako pale, umeweka katika ule mfuke. Ukimaliza usizurure zurure sasa mtaani, usitembee tembee, sio kutoka toka ovyo, baki ndani wala uani, tunasubiri usiku ili ulale. Kabla haujalala, yale mafuta Ambayo ulikaangisha ile samaki, tunakuomba ndo ujipake mwili mzima. Wewe umemaliza, wewe umemaliza kumpiga vita na kumteketeza na kumkimbiza nani? Na kumkimbiza huyu anaitwa Subiani, na kumkimbiza huyu jini mahaba, atakukoma. Ikiwa utafanya hili, jikinge na mimbo, jikinge na miziki, jikinge na anasa zote, ufidhuli, sijui ufuska wote, ujikinge na maerizi. Chukua takwa, fanya ibada kwa sana, mlilie Allah usiku na mchana, jioni na asubuhi. Zoezi hili utalifanya mnamo siku 7. Inakuambia Mwenyezi Mungu atakusaidiza na matatizo yako yote yatakwisha insha Allah.